Wako watisurusya kuyo basyafiki nungogo gwe mfuju fugwe.
Kikosi Kazi cha Injili TV.
Amen, amen,
Tunaamini katika ubora, quality, wala si katika wingi, quantity.
Jambo la pili ni ibada maalum ya kutuliza moyo, alimaarufu kongamano. Mnajua kama kongamano, lakini kiujumla tutafanya ni ibada maalum, ibada maalum ambayo mwamba umesema ni ibada ya kutuliza moyo, kutuliza moyo. Itafanyika tarehe 30 mwezi wa 8. Itaanza Jumapili, itaanza Jumapili hadi Jumapili nyingine, siku 8, hadi tarehe 7 mwezi wa 9, hadi tarehe 7 mwezi wa 9. Ibada maalum ya kutuliza moyo kokote uliko duniani. Najua mlitegemea tungefanya mwezi wa 6, hatukufanya, na tunategemea tufanye mwezi wa huo na mwezi wa 12. Ibada ya kutuliza moyo. Kifupi, tunataka tuone watu ambao siku zote wana furaha. Hajataka tuone una maumivu kwa sababu ya ndoa yako, watoto wako. Iko elimu utapewa, iko elimu utapewa kuhusiana na ndoa. Ndoa sio kitu cha kulia nacho siku nyingi. Kuna vitu tu umeshindwa kujua ufanye nini. Iwe mume ni malaya, hashikiki, anakupiga, ni mkali. Sio swala la kulia kulia tu na kulia na hiyo ndoa mpaka unakuwa na vidonda vya tumbo, mpaka unakuwa na shinikizo la damu. Mke ashikiki, njoo upate maarifa yatakayotuliza moyo wako. Si kuna vitu vinaingiliaga kati kuharibu mambo fulani kwenye maisha yako, vinakufanya usiendelee kufanya kazi kwa hamasa. Nafika mao unalala, unachanganyikiwa, unaumia, una maisha mengi ya kuumia moyo kwa sababu yoyote. Aidha ni ujana, hujui maisha yatakuwaje. Aidha ni ada, ni shule. Sisi hatukwambii utakuja hapa ulipiwe ada. Utakuja utulizwe moyo, ujue hata kama ada haitakuwepo utafanya nini ada itokee, ama utaishi maisha gani kinyume na picha uliokuwa unaiona, malengo uliokuwa unayaona, lakini maisha yaje yatokee bora kuliko uliokuwa unapanga. Upitie shule, upitie biashara fulani, upitie kazi fulani. Ibada ya kutuliza moyo, ibada ya kutuliza moyo. Tarehe 30 mwezi wa 8 hadi tarehe 7 mwezi wa 9, siku 8. Fidia kidogo na hii ambayo tungefanya mwezi wa 6. Nataka tupunguze kama si kuondoa. Yaani kwa sehemu kubwa watu watakaofanya ushirika na mimi, sitaki niwe namuona mtu anayelia. Sio sisi tunatabiria mali. Sio tunakupa akili. Umesema kanisa hili na ibada tutakazofanya kitakuwa kiwanda cha kuzalisha akili genuine. Akili genuine. Mtu wa Mungu, hakuna kitu ambacho kinanipa raha. Yaani naonaga haya ndo maisha, kama akili kutulia, moyo kutulia, moyo kutulia. Mimi nataka moyo wako utulie. Moyo utulie. Shiriki ibada hizo. Ibada maalum ya kutuliza moyo. Hudhuria ibada hiyo. Hudhuria hiyo. Hudhuria hiyo kokote uliko. Masharti ni yale yale. Ni yale yale. Chakula ni kuanzia shilingi 20,000 kwenda juu. Zaidi ya yote, kama wewe peke yako tu utaamua uhudumie, utakuwa na moyo wa ibada sana. Kipimo cha kujua you are serious, tuna kipimo unavyoweza kujilisha.
Hiyo pesa sio unatuchangia sisi, ndio pesa utakayokula wewe hapa. Lakini pia tunakuruhusu. Unaweza ukawa unakuja unashiriki tu ibada hapa, mara nyingi zinaanzaga saa 5 asubuhi mpaka saa 4, saa 5 usiku au saa 6 usiku. Unashiriki ibada hapa, unakwenda kula mahali unakoona sawa na kulala mahali unakoona sawa. Lakini ukila hapa, ukilala hapa, unahitaji tukupime you are serious. Namba hizi ambazo naandika hapa chini, namba ambazo utatumia na kuwasiliana nao, zote zinatoa jina la Salome Mwampeta. Ni mke wangu. Mbona aitwi Salome Mbarikiwa? Nilimzaa yako mimi. Anaitwa Salome Mwampeta, jina la babake. Kwa hiyo wewe unakuja tu, lete tu hiyo kitu, lete tu hiyo kitu, lete hiyo kitu, tuma hiyo kitu. Nimetangaza mapema hivi, bado mwezi mmoja karibia na nusu. Kokote nchi yoyote uliko, anza kufanya mipango ya visa, ufike kwenye ibada hiyo maalum. Naamini sana, naamini sana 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 tutapunguza watu wenye vidonda vya tumbo, watu wenye kisukari, kwa sababu hiyo iwe unavyo tayari, kwa sababu ya msongo wa mawazo utapata jibu mpaka vyenyewe vinajua hapa sio petu tena kukaa. Kuna watu mnatabisha mishipa inauma mpaka mnatumia miwani, sababu unalazimisha kufanya vitu, kusoma, kuwaza mambo yaliyo juu ya uwezo wako. Naamini Mungu atakugusa, na sio Mungu atakugusa kwamba kuna kitu cha no. Naamini Mungu atakugusa moyo wako na kusema mateso yatosha, na hata yale ambayo yangekuja kujitokeza wakati fulani baadaye, ukawa na majibu kabla ya maswali hayo. Taendelea kukujia na kutoa updates na fafanuzi mbalimbali kuhusiana na ibada hiyo, lakini kutakie neema nyingi ya Kristo Yesu kwa yote niliyoyazungumza. Amen.